Harakati za kukagua usafi wa viwanja wazidi kuendelea katika mji wa Kazimia unaendeshwa nacho kitengo cha mazingira. Kwa mujibu wake kiongozi makamu wa kitengo hicho Bwana Wema Mfaume ameweza kutembelewa na Kazimia TV. Huyo ameweza kusema kuwa ni lazima kwa mkaaji kuwepo na usafi kama inavyotakiwa.
Hiyo hapa Kazimia tuko kwenye harakati ya kukontrole viwanja, yani usafi wa mazingira hapa kwetu Kazimia. Tulianza tangu tariki 15 za mwezi huu wa 8 mwaka 2025. Mpaka sasa tunapita aveni kwa aveni kwa kuangalia uchafu wa mji wetu wa Kazimia. Ndiyo adhabu kabisa, sisi tunapita mlango, tunaitisha ule mtu kwa kapita wake ili tuongee naye kufatana na uchafu tulioukuta kwenye uwanja wake, na kama hakufika pale kwa kapita, lazima twende na polisi mchukue ule mtu aje ajieleze kwenye ofisi ya la polisi. Pale tunaukagua, tunaangalia uwanja wake kama uko safi au una uchafu. Ya pili tunakagua choo yake kama iko nzuri na kama ana choo na kwenye anamwanga uchafu yake wakati anafyagia, na dushe yake tuangalie kama liko safi na kama iko na dushe. Tumeshazunguka aveni ya Bwia, tukamaliza Bwia, tukaingia Braza, tukamaliza Braza, tukaingia Kirewa ya kwanza. Kutoka Kirewa ya kwanza tukaingia Kirewa ya pili, ndipo pale tungali tunasimamia kwanza. Raia wa eneo hilo tunawaambia kabisa wajikaze sana kwa kuchunga mazingira, wawe safi, wapalilie viwanja na kujenga mavyoo. Kwa hiyo kama aliitia ugaidi ni lazima afike ofisini kwa polisi ajieleze na alipe maamande. Pale amande iko wakati hana choo anapashwa lipa 50,000 pesa za Kikongomani. Kama hana dushi 30,000, kama hana shimo la uchafu 30,000, na tukikuta uwanja wake una uchafu sana 50,000. Wote kwa jumla tunawaambia wajitayarishe kuchimba mavyoo na kuwa safi kabisa, wasafishe mji, kwa sababu tumejikuta watu wanakaa kwenye manyumba zao hawana mavyoo, wanapangisha watu hawana mavyoo. Kwa hiyo tunawaambia kabisa, wakati unapangisha mtu na wakati unajenga nyumba ni lazima uweke na choo pale kwako nyumbani. Wakati hana choo, tunafuatilia mwenye kupangisha ule mtu pale, sababu iko anabeba pesa za ule mpangai wake na ni lazima amwekee choo. Mpangai ana tatizo lake, wakati tunakuta dushe hakuna, ni lazima naye hachukuliwe, sababu ule mwenye nyumba hatakuja kumjengea nafasi ya kukogea.
Mwishowe kiongozi huyo ametoa honyo kwa wale wanaopendelea kukoga ndani ya ziwa Tanganyika, kwani jeshi la kizalendo ndilo limepewa jukumu la kuweka nguvuni wanaokoga ziwani.
Ile kabisa tumeipiga marufuku, sababu wale watu hawana madushe na ndio wale wako wanaenda nyamba kule Kutanganyika. Hiyo tumepiga marufuku kabisa. Atakaye kamatika kule Kutanganyika na koga anapaswa kamatiwa na wazalendo.